Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz na mwana hapa Mama Dangote, bosi ya Mboka na watu wengine pia. Hapa ni dukani kwa Esma Platnumz, naona walikuwa wakipata iftari hii, walikuwa wakipata chakula cha pamoja, Mama Dangote, Esma Platnumz pale dukani, furaha kama yote. Unajua sasa hivi mwezi mtukufu bwana, wanasema ni sunna, lakini pia ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu kupata chakula kwa pamoja, kama ndugu, jamaa, marafiki, hata watu msiofahamiana, kupata chakula cha pamoja katika mwezi huu mtukufu, basi ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna baraka ambazo unazipata kupitia hilo. Pale ambapo mtu ambaye atakuwa anafuturisha anapata baraka fulani hivi kupitia hilo. Kwao wanakuwa wanakula pamoja kama familia. Mama Dangote hapa namuona yupo na Esma mtoto wake pamoja na familia ya watu wengine pia. Jana pia niweza kuletea story kwamba bwana kuna video mbalimbali ambazo nimeweza kuzinyaka za huyu Esma Platnumz, Zuchu pia kwa pamoja, Masha Love na watu wengine wakiwa wanapata pia chakula cha pamoja, kitu ambacho kiukweli ni kizuri sana.
Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mume ni kwa mandazi yeye hata kama unanipenda. Kanipa tatizo nini mimi ninakuwa sana.
Sasa sibonge, eh? Nivifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimeweza kufungua.
Wewe nakupeleka kwenye urojo baadaye.
Bosi wangu nikasema naenda huko kula.
Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mume ni kwa mandazi yeye hata kama unanipenda. Kanipa tatizo nini mimi ninakuwa sana.
Sasa sibonge, eh? Nivifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimeweza kufungua.
Wewe nakupeleka kwenye urojo baadaye.
Bosi wangu nikasema naenda huko kula.
Na nataka niwasogezee hapa maoni mawili matatu. Hapa kaja akasema, yani Esma ni kavivu kweli kweli, kupika sijawahi kuona kabisa akiingia jikoni, yeye mwambie take away tu. Naona bwana kwamba chakula ambacho Esma Platnumz bwana siku zote waga anakula inavyoonekana ni cha take away, hajawahi kuposti video, picha au nini akiwa jikoni. Kitu ambacho kinamshushia credit kama mwanamke kuwa wife material. Inawezekana hata lakini Esma alikuwa anasema kwamba kipindi yuko na Msizwa alisema kwamba kuna kipindi alifanya interview akasema kwamba ni yani ile mchana nyumbani kuna mfanyakazi lakini anafanya kazi zingine zote, lakini ile mchana Esma lazima afunge duka aende nyumbani kumpikia mumewe, au kama kuna watu pale dukani basi anawaacha anakimbia nyumbani kwenda kumpikia mumewe. Usiku vile vile lazima ampikie mumewe. Alikuwa hataki kabisa mwanaume wake ambaye ni Msizwa apikiwe na mfanyakazi wa ndani. Kwa maana yake yuko vizuri kwenye kupika pia. Huyu akaja akasema sasa pesa ipo. Anapika ili weje. Pesa inapika, tafuta pesa ikupikie, wacha makasiriko. Unaona bwana kwamba pesa ipo, Esma Platnumz anapika ili weje, tafuta pesa ikupikie. Tafuta pesa ikupikie. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha mtaa wa pili, mambo ni moto. Mambo ni moto kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba si yupo kazini jamani. Mambo ya kupika tena yanatoka wapi? Mwingine pia akaja akasema kwamba Masha ziwa kama lote nje nje. Kwamba Masha Love bwana ziwa ni kama lote, liko nje nje. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba apike mashakula, kwamba apike mashakura, okay, kwamba Masha Love huyu hapa amemuita Mashakura kwa sababu anaonekana anakula kula sana. So huyu hapa anasema anayepaswa kupika ni Masha Love kwa sababu yeye ndo anapenda sana kula kula. Mwingine pia akaja akasema zamu ya Uchebe, kaka Masha, mwaka huu bwana tutaona mengi mno. Kwamba bwana kwenye ile nafasi ambayo alikuwa akikaa Uchebe mara zote, kipindi Uchebe na Esma Platnumz zinaiva kweli kweli, Uchebe na hii familia zilikuwa zinaiva kweli kweli kipindi Uchebe ameachana na Shilole. Sasa lakini sasa hivi tunaona Uchebe yuko zake busy na movie, lakini pia yuko zake busy na kazi yake ya ufundi garage, ufundi magari. Kwa mambo ya kujipendekeza kukaa kwenye maduka ya watu naona akashaacha. Sasa hivi yuko zake busy na shughuli zake binafsi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, kitu kizuri kweli kweli kufuturu kwa pamoja.
Unaona bwana, ya kitu kizuri sana kufuturu kwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema kwamba juzi nilimuona Mashalavu akiwa na ESMA, leo tena namuona Mashalavu akiwa na ESMA, Masha bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du, Zuchu leo yuko wapi jamani? By the way, si tu leo ndo Zuchu hayupo, lakini juzi walikuwa wote. Zuchu alikuwepo, Mashalavu, ESMA, Mama Dangote ndo akuwepo, lakini leo naona pia hapa Zuchu hayupo. So kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa, nadhani tuziangalie zote hizo, lakini pia tuangalie na juzi pia ambapo Zuchu pia alikuwepo, alikuwa akipata chakula wote kwa pamoja na nini, mambo ni shwari.
Yaani nikisikia.
Weasi. Asha makelele. Una kesi kubwa tu. Nyie, bosi wangu Zula niko naye.
Kesi hivi.
Ameniambia tu Masha nataka uzidi kupasuka. Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza. Unaweza kumkatalia Zuchu. Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo. Ila tu ala yeye ametoka mashavu. Asma.
Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha.
Hamna.
Ah, huyu anapenda kula jamani.
Hata sipendi sana.
Rukia. Wewe mbona ulie au unafanya diet?
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza hapa alipo mashavu pale.
Vizuri.
Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazu, mnakuja Dazu. Nakuja kwa kasi. Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mama ni kwa maandazi yeye hata kama unanipenda jamani. Kanipa tatizo nini mimi ninakuwa sana. Mnene.
Sasa sibonge, eh? Ni vifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimaliza kufunga.
Wewe nakupeleka kwenye urojo baadaye.
Bosi wangu nikasema naenda huko kula.
Yaani nikisikia.
Weasi. Asha makelele. Una kesi kubwa tu. Nyie, bosi wangu Zula niko naye.
Kesi hivi.
Ameniambia tu Masha nataka uzidi kupasuka. Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza. Unaweza kumkatalia Zuchu. Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo. Ila tu ala yeye ametoka mashavu. Asma.
Sasa hapa Zuchu kapika yeye, amepika biaisha. Biaisha.
Hamna.
Ah, huyu anapenda kula jamani.
Hata sipendi sana.
Rukia. Wewe mbona ulie au unafanya diet?
Huyu mwanamke atakuwa amenenepa.
Vishavu vishatokeza.
Ndio kwanza hapa alipo mashavu pale.
Vizuri.
Rukia, ongea na ndugu yako. Tunamtaka Zuchu wetu, hatumtaki Zuhura.
Dazu, mnakuja Dazu. Nakuja kwa kasi. Chukua kikombe Masha. Haya, nani kakosa kikombe?
Jamani, hasa mama ni kwa maandazi yeye hata kama unanipenda jamani. Kanipa tatizo nini mimi ninakuwa sana. Mnene.
Sasa sibonge, eh? Ni vifungue vyote au unaonaje?
Hasa mimi nimekwambia nataka nikimaliza kufunga.
Wewe nakupeleka kwenye urojo baadaye.
Bosi wangu nikasema naenda huko kula.